Hivi leo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport kumezuka taharuki kubwa sana. Watu wamekuwa wakikimbizana huku na kule, na baadaye yake kuonekana kwa magari ya zimamoto yakiwa yanakimbilia uwanja huu wa ndege, ambapo abiria wengi walikosa cha kufanya huku wakiendelea kustaajabu kile ambacho kinatokea. Ni kama kulikuwa na hatari kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa tishio kwa abiria ambao walikuwepo eneo la tukio. Gari za zimamoto pamoja na vikosi vya askari mbalimbali waliweza kushuka na kulizingira eneo hilo, kitu ambacho moja kwa moja ilizaniwa kuwa kuna bomu kubwa ambalo tayari lilikuwa limetegwa maeneo hayo kiasi cha kupelekea watu wengi kuwa na presha. Lakini baadaye uongozi wa eneo hilo umekuja kukanusha na kusema kwamba yale yalikuwa ni mazoezi tu ambayo walikuwa wanayafanya ili siku yoyote jambo lolote linapokuwa linatokea sehemu kubwa kama ile pale ya uwanja wa ndege, basi wanajua ni namna gani wanaweza kukabiliana nalo. Maoni yamekuwa mengi sana juu ya jambo hili, huku wengine wakionekana kukasirishwa zaidi, kwa nini abiria hawakutaarifiwa kwamba kinachofanyika ni mazoezi, badala yake imefanywa kwa kushtukiza kiasi kwamba kama kuna watu walikuwa na presha pengine ingeweza kuwasababishia madhara makubwa. Lakini pia wajawazito pamoja na watoto, siku zote unaambiwa hatari kubwa inapokuwa inatokea kuna kuwepo kukimbizana, kukanyagana hapa na pale. Hizo zote hawakufikiria ama ilikuweje. Wengi wameonyesha kukasirishwa na jambo hili, huku wakisema kwamba kama ni siku nyingine mazoezi yanafanyika ya namna hiyo, basi ni vyema abiria wakataarifiwa ili kuweza kuondoa mawazo yoyote yale ambayo yanaweza kapelekea uvunjifu wa amani ama kuweza kuvurugika kwa taratibu ambazo zipo. Nini maoni yako kuhusiana na zoezi hilo ambalo limefanyika uwanja wa ndege, abiria wakiwa hawajataarifiwa, huku likizua taharuki kubwa? Dondosha maoni yako kwenye comment section.